Kitu kinapangwa na Mungu. Sababu hata tunaposajili dirisha kubwa tulitegemea kwamba wachezaji tuwasajili dirisha kubwa kwamba watatusaidia kwenye usajili wa dirisha dogo, lakini wachezaji tuwasajili dirisha kubwa, kuna wengine wanaleta matumaini na kuna wengine ambao hawajaleta matumaini. Tunashukuru usajili huu tuwasajili ambao dirisha dogo, kuna kidogo unafuu ambao unaonekana kwamba kuna Chama ambaye ashaondoka Simba, lakini Chama ambaye amerudi Simba kuna uhai kauonyesha, ambao kuna matumaini katupa kama kuna kitu ambacho kakifufua. Kuna watu wakina Kibabage, hata usajili wa kina Kibabage wakati wanasajiliwa, hata kuna baadhi ya mashabiki wa Simba waliubeza ule usajili wa kina Kibabage, lakini leo wakina Kibabage wanatuonyesha kwamba uhai wa timu ya Simba iko wapi. Kikubwa kwamba mashabiki tushirikiane,
Tuungane.
Yani tuungane mashabiki ambao tufanye kitu kwamba kuna kufeli kwenye maisha, kwamba kuna leo hata kama kwenye familia kuna leo kuna kufeli, hata mume wako anaweza kuletea mboga leo akakuletea mchicha, kesho akakuletea nyama. Kwa hiyo tunakuwa yani tunavumilia. Sisi tumevumilia Simba kwenye kipindi kigumu, sasa hivi kidogo tunaonekana tunaenda kwenye kipindi ambacho ni chepesi. Simba sasa hivi kidogo mpira unachezwa na tunauona Unaridhisha kidogo.
Mpira unaridhisha. Na tarehe 1 mna mechi na mtani wenu.
Tuna mechi na mtani, hayo yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Maana kila kitu ni kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tunamwachia Mungu kwamba tarehe 1 Yanga washatufunga mara kibao. Yanga washatufunga mara kibao. Ila tarehe 1 tunakufa nao. Asante sana, tarehe 1 sisi tunakufa nao.
Shukrani sana.
Haya, asante.